Declador Rimledeuje anapita na kukagua mashina karibu 1000 ya pamba kwenye shamba lake akiwa na matumaini yatamletea mavuno makubwa, akifahamu fika kwamba mavuno hayo ya dhahabu nyeupe ya Chad hayatabiriki hivi sasa sawa na msimu wa mvua.
Je vais planter le coton ici. La tige elle est forte parce que elle a des engrais.
Akizungumza na waandishi wa AFP, Ramledeuje anasema wanapenda sana pamba, lakini hali ni ngumu kabisa. Hali ya hewa hayaminiki, na hiyo kwa hakika anasema ni changamoto kubwa.
La météo est en train de
Hali ya hewa inazidi kuwa mbaya, hatuna hali ya hewa iliyo tulivu, hivyo ni kipingamizi kwa upandaji pamba inayoweza kuathiri kiwango cha tani tunayovuna au kiwango cha uzalishaji unaohitaji kufikia.
nous n'avons pas le climat stable. Donc, c'est un handicap aussi pour le coton.
Faida za kijana huyo mwenye umri wa miaka 24 zimepunguka kwa theluthi moja kulingana na mavuno ya mwaka uliopita. Karibu kila mtu katika wilaya ya Kagtau anategemea kilimo cha pamba, lakini zaidi na zaidi watu wanakata tamaa kutokana na uharibifu unaosababishwa na mabadiliko ya hali ya hewa na ugomvi wa muda mrefu kati ya wakulima na wafugaji. Ushahidi wazi wa mabadiliko ya hewa ni mvua zisizonyesha wakati wa msimu unaostahili, na mara nyingine inanyesha sana na kusababisha mafuriko, matokeo yake kuharibu uzalishaji. Lahote Buhutu ni profesa wa hali ya hewa katika chuo kikuu cha N'Djamena. Anasema hali hiyo ya hewa inazidisha ugomvi wa kijadi.
Il faut parler.
Tunabidi kuzungumzia madhara ya mabadiliko ya hali ya hewa nchini Chad, ambako sasa hakuna misimu ya uhakika wa mvua, kukiwa na vipindi vya ukame alafu mafuriko. Haya ni aina ya matokeo yanayokuwa na athari kwa watu wa Chad. Ukichukulia hawa watu wanategemea kilimo na ufugaji kwa ajili ya maisha yao.
Wafugaji wanaohamahama kutoka upande wa kaskazini wanakwenda na mifugo yao kwenye mashamba ya kusini na hivyo kuzusha ugomvi. Kwa mfano, mwezi Machi inaripotiwa watu 23 waliuawa katika kipindi cha wiki moja. Haya yote yameathiri uzalishaji wa kilimo, na kulingana na takwimu za Benki Kuu ya Dunia, mapato kutokana na usafirishaji wa pamba nje ya nchi yamepungua kutoka asilimia 2.15 mwaka 2015 hadi kufikia asilimia 0.7 mwaka 2020. Hivyo matumaini ya wakulima wengi na karibu wapiga kura milioni 15 wa Chad ni kuona mabadiliko kutokea baada ya uchaguzi wa rais uliofanyika mapema wiki hii. Jean Benauji, mkuu wa chama cha wakulima wa pamba wa Kagtau, anasema wana matumaini kiongozi wa zamani wa upinzani Succès Masra, ambaye ni waziri mkuu, anaungwa mkono na wakazi wengi wa kusini, atapata ushindi na kuleta mabadiliko.
De problèmes, il y a trop de problèmes aussi.
Kuna matatizo mengi huku kusini, kuna matatizo ya ukosefu wa usalama, tuna mauaji, tuna matatizo mengi. Ng'ombe wanaharibu mashamba yetu, lakini kwa hakika hakuna sheria ya kukabiliana na tatizo hilo. Ni ushahidi kamili tumesahauliwa na serikali.
Wakazi wengi wa Chad wanataka kuona mabadiliko baada ya zaidi ya miongo 30 ya utawala wa familia Deby, kwani rais wa sasa Mahamat Idriss Déby aliwekwa madarakani na jeshi miaka mitatu iliyopita baada ya kuuliwa kwa babake Idriss Deby aliyetawala kwa miaka 31. Hivi sasa alipambana na Masra katika uchaguzi huo. Matokeo rasmi yanatarajiwa hapo Mei 21, na pindi hakuna mgombea atakayepata zaidi ya asilimia 51 za kura, basi duru ya pili itafanyika Juni 22. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.